On the beats.
Yes, asante sana studio. I hope, ladies and gentlemen, hiki ambacho kinaendelea hapa ni nini exactly? So since tuko na Nandy, ataweza kutuchana mastori kibao right now on a stage. Au sio? Na studio pia unaweza kuwa unaendelea kuicheza on repeat kama kawa. I love that. Ebane, ushindi mwanangu kizazi, au sio? Nandy ni aje? Happy New Year by the way, you look good.
Thank you. Happy New Year.
Oh yeah? Ebane, nadhani watu wengi wamefika hapa na bila shaka hiki ambacho kimetoka kuonekana muda si mrefu, maswali ni mengi sana.
Yeah.
By the way, kutoka kwako, wazo la kutuweka hapa pamoja limekuja vipi na kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa?
Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwa heshima na taadhima meza kuu, karibuni sana wasanii, wadau mbalimbali, karibuni sana. Tumefurahi uwepo wenu kufika hapa. Kwa haraka haraka, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kwa sababu ya Yammi. Yammi ni binti mdogo. Yammi ni binti mwenye ndoto ya kuwa mwanamuziki mkubwa. Yammi ni binti mwenye ndoto ya mafanikio. Na Yammi yupo kwa ajili ya Watanzania na dunia nzima kwa ajili ya ladha yake. Kwa nini Yammi? Kwa sababu ni kitu kitamu, kitu kizuri kama mnavyomuona kwa muonekano, lakini pia mtasikia kwa sauti.
Ndio. Oh yeah.
And Three Heart ni nyimbo zake tatu ambazo tumeziita Three Heart.
Okay.
Ni nyimbo za mapenzi ambazo humo ndani zinazungumzia idea tofauti tofauti, kuumizwa na kupenda, na zote zinabeba moyo.
Oh yeah.
Yeah.
So hizi ngoma tatu zitaenda kupatikana baadaye leo hii ikifika saa 6 usiku bila shaka, right?
Yes, zitakuwa on.
Okay.
Yeah.
So guys, at least umeweza kufahamu Yammi ni kitu kitamu, kitu kizuri, kitu ambacho kinatuletea pia Three Hearts, nyimbo tatu. So Nandy, real quick, kwa muda ambavyo umekaa na Yammi, umeona ni msanii ni msanii yukoje? Umekaa naye labda sometime nashiriki studio, behavior yake, the way ambavyo anatunga, the way ambavyo umesema.
Nilichokiona kwake ni passion na ile kiu ya kutaka kufika anapotaka kufika. Kitu ambacho kiko kichwani kwake sasa hivi ni dunia itambue kwamba ana kipaji na amefurahi kutimiza ndoto yake leo.